Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Inawezekana ikawa saizi ni time ya Lava Lava sasa kuweza kutrend kutokana na scandals ambazo zinatokea kuhusu wadada watoto wazuri pia, au vipi? Kutokana na kutokea kwa mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Flaviana ambaye amedai kwamba yeye yupo katika mahusiano na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo WCB Wasafi, Lava Lava aka Mr Love Bite. Hii ni baada ya mwanadada huyo kutokeza na kusema kwamba mpaka saizi ana ujauzito wa Lava Lava, lakini pia baada ya kumpa taarifa hiyo Lava Lava ameamua kumblock kuanzia kwenye mawasiliano ya kawaida mpaka kwenye mitandao ya kijamii, na hii inamuonyesha moja kwa moja kwamba inawezekana Lava Lava ameamua labda kufanya hivyo ili ajiepushe na taarifa hiyo ya kwamba yeye ni mjamzito. Hicho ndio ambacho amekisema mwanadada huyu ambaye amefahamika kwa jina la Flaviana. Sasa baada ya story hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wameamua kupost kupitia mitandao ya kijamii hiyo na kucomment kwenye kile ambacho kimetokea, ambapo miongoni mwa comments ambazo naziona ni pamoja na Josephine MS amesema huu mwaka tumeona mengi na tutayaona zaidi, Mungu atupe uhai, ndo kwanza mwezi wa 8. Elizabeth Kisiri amesema msaada uliombaga ulipoanza naye, mapenzi hayaingiliwi na mtu yoyote. Family Right amesema kwani kama amekublock shida iko wapi? Amesema hivyo. Lakini Kishiki James amesema sasa kumbe unajua mtoto mdogo, haya pambana na hali yako. Lakini Tumaini Swai amesema sio uitoe uje kwangu, maana hawezi kukutaka tena. Richard Nchimbi amesema acheni kiki zenu za kizamani. Hao ni baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kutuma comments zao baada ya mwanadada huyo kusema kwamba sasa hivi anataka kwenda mbele zaidi kwa kuiomba uongozi wa WCB Wasafi uweze kumsaidia katika ishu hii ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa upande wako nafikiri kwa hicho ambacho amesema mwanadada huyo ni kiki au unafikiri ni kweli kwamba Lava Lava kweli aliamua kubanjuka naye alafu baada ya hapo kupata ujauzito akaamua kumblock? Hebu tumia comment zako kwenye kile ambacho nakifikiria kwamba hii ni kiki ambayo imetengenezwa au unafikiri kabisa kwamba itakuwa ni kweli ni tukio la Lava Lava ameamua kufanya hivyo alafu ameamua kuescape baada ya kusikia mwanadada huyo hapo tayari ana ujauzito.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.